Niaje? Kama kawa.
Kama kawa.
Samahani. Naomba nikuulize kama utojali.
Uliza.
Kuna sisteri mmoja hivi anaitwa Madam Luya. Sijui unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Yupoje bwana?
Mwembamba, mrefu, ana shape ya twiga.
Hapana, simfahamu.
Wajanja, hapa penyewe nishazurura sana bila mafanikio yoyote. Alafu isitoshe nampigia simu yake ashike.
Kwani namba gani? Inaonekana mayai mayai sana. Mboga 8 zote za majani. Hapo nyinyi sio sehemu salama. Kuna wanangu 49 kinda ponda. Twenzetu magetoni ukatulie. Kisha ukifanya mawasiliano na mtu wako unaweza ukaenda. Twenzetu ukatulie. Alafu kisha hapo unapita.
Mlamu. Naam shemeji. Unajua toka mwanzo nilikwambia kuhusiana na sister ujue. Alafu mwisho wa siku naona kama sielewi. Mimi huwa napenda nikiongea niongee mara moja tu. Huwa sirudiagi. Alafu kingine huwa mimi sipendi kuonekana mbaya. Sipendi kuonekana tofauti ujue. Sipendi kuonekana kwenye moja na mbili upande wangu wa pili, alafu mwisho wa siku nikaleta zeshen hapo. Nikaonekana namna gani vipi? Si unajua zile. Yaani ukiachana na sister wewe nakuheshimu sana Mlamu. Lakini mwisho wa siku wewe unaleta zeshen kwa sister wangu. Kuna siku ya tatu sasa hujaonana na sisteri. Sisteri anaumia, anakosa raha kwa ajili yako. Na nishakwambia sister akikosa raha, akiwa na majonzi, akijihisi kama ametengwa kwenye hichi kijiji au kwenye dunia nzima hii, mimi pia sitokuwa na raha. Sasa kwa nini unamfanyia hivyo sister? Kwa nini unaleta zeshen?
Mimi sio kama nafanya hayo kwa makusudi. Hapana. Kuna mambo tu yanaingilizana hapa na hapa. Na unakuta mpaka siku nafika siku ngapi mimi sijatokea. Nawe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda dada yako shemeji. Sitamani kumuona anakosa furaha katika maisha yake. Na hilo wewe mwenyewe pia unalielewa.
Baridi, mimi nimekuelewa. Lakini unajua nini? Sisi wote wanaume unajua. Harakati utafutaji ni sawa. Lakini sometimes unamzingatia sister ujue. Masuala kukaa na kufikiria wewe na nini. Afu mwisho siku utokei, una namba yangu unashindwa kunitafuta. Kuna shida yoyote unashindwa kunijuza, unakaa kimya. Unajua mimi simaindishi Mlamu. Nimfuate itikeli basi. Sister yule nini? Mfanye basi awe happy. Asijisi mpweke. Si unajua zile.
Nakuelewa shemeji unachosema. Ila nitajitahidi mimi. Nitaonana naye siku ya leo. Na nitayafanya hayo yote ili mradi dadako furaha yake irudi kama mwanzo ilivyokuwa.
Baridi.
Lakini shemeji, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Ni jambo kuhusiana na rafiki yake Viki.
Halo? Eh. Yuko wapi? Sawa, yuko wapi? Nakuja sasa hivi.
We nani? We nani?
Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi?
Naenda kumtafuta Jamali.
Jamali. Hivyo sister una akili kweli wewe? Eh? Hivi humu kwenye kichwa chako zinachaji kweli wewe? Eh? Nilikwambiaje kuhusiana kutoka? Nilikwambia kuhusiana kutembea peke yako, afu jua kali kama hivi unatembea. Eh? Unataka mimi majirani hapa nifikirie vipi? Kwamba nakunyanyasa na kutesa au? Haya sawa, huku ulikuwa unaenda wapi sasa huku? Wewe unapajua unapoenda? Unaenda wapi huku?
Nilikuwa naenda nikuta watu naenda kuwaulizia huko mbele.
Ani wewe sister. Oya, wewe sister. Sister, usitake kunivuruga ujue. Sawa, usitake kujua upande wangu wa pili nikoje. Oya we, mimi maswala kukuelekeza kitu, alafu unafanya hivi, unaleta manyokanyoko juu sipendi mwanangu. Sawa? Oya sister, takugonga na gongo. Usinichukulie poa ujue. Mtotoke.
Madam, tokea jana mimi nimefika hapa na kupigia simu zako haziiti na zikiita haupokei. Sasa sijui shida nini. Ah, nipo kwa dogo mmoja hivi amenistiri. Sawa madam, usiniangushe tena. Okay.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka eti kisa yule.
Jamali, una siku ngapi hujafika hapa?
Jamani, unataka hata kunijulia hali kwanza?
Najua kuna wanawake wengi wenye mionekano ushawaona huko nje, walotumia kila idara, na pengine ndio maana unaona kuwa mimi sasa hivi sina thamani kwako, na yote hii kwa sababu ushajua utu wangu, ushatimiza shida zako, ushaona sina thamani tena.
Na hili nilihisi kabla ukanikatalia. Ila mimi kwako na ombi moja ambalo naliomba. Kuliko endelee kunitesa na kuniumiza, ni bora uniambie ukweli kama ushapata mahusiano mengine huko nje, kuliko ni kunificha. Maana hakuna kitu kwenye mwanzo kikashindwa kuwa na mwisho. Hata ukinidanganya leo hapa, najua ipo siku nitagundua tu mwenyewe. Ndio nitakapokuja kuumia zaidi, bora uniambie mapema.
Lika, kwa nini unaongea maneno makali hivyo ya kuniumiza mimi? Au unahisi unachokisema mimi moyo wangu ninajisikiaje? Mimi mwenyewe naumia. Sitamani kuwa mbali na wewe. Leo hii wewe kuniambia maneno makali namna hiyo mimi, hali ya kuwa nimekueleza mimi nilipata kikazi tu huko. Alafu hao wanawake unaowasemea, sijaona mwanamke mimi kukuzidi wewe uzuri wako. Kwa sababu nimechagua mimi kuwa na wewe. Sijawahi kuja kwenye maisha yako mimi kwa ajili ya kukutamani tu, ila moyo wangu ndio umekupenda wewe. Kama unahisi kile ninachokisema ninakudanganya, basi usikilize moyo wako. Unataka nini kwangu? Na hata hiyo kazi nilienda kufanya huko ni kwa sababu yako mpenzi wangu. Nahitaji uvae, ule vizuri, ili hata watu nje akikuona waseme kweli jamani anamtunza mpenzi wake. Leo hii mimi nimepata kazi kidogo, mpenzi wangu unanuna. Basi mimi nimekosea mama, sitaenda mbali tena na wewe. Mimi nakwambia ukweli. Na hata kwenye hiyo kazi pesa nililopata nimeamua kukuchukulia zawadi nikuletee kama ishara kuomba msamaha kwako. Naiomba uipokee zawadi yangu mpenzi wangu.
Kwa hiyo umeona ufanye ya kufanya huko ili uje unidanganye kwa zawadi, si ndio?
Hapana, hii ni zawadi nimechukua kwa ajili yako. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Naomba upokee zawadi yangu.
Ndio uongo wenu huo wanaume. Umekuja tu kunidanganya hapa na kizawadi chako ili nikusamehe. Ukirudia tena siku nyingine sikusamei tena.
Naomba upokee zawadi yangu kwa sababu hii nimechukua kwa ajili yako.
Zawadi gani hiyo kwanza?
Iva mapenzi na Brigitte, yeah, ah, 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 oh, ah, ah.
Wewe mwanangu sana. Wewe mwanangu, muelekeze demu wako. Tena muelekeze kwa herufi kubwa mzee. Analeta zesheni kwangu. Alafu mwisho wa siku mimi misho waga simaindishi kabisa bwana. Na kuelekeza ujue. Sometime moja mimi akinikuta nimelanduka akili yangu sielewi, wewe atamletea zesheni ujue. Alafu anione mimi scam ujue. Juzi kati hapo nakutana naye. Mimi nipo kwenye mishe zangu ananiita. Najua ananitia issue ya maana. Oh, jina kubwa, sijui nini. Oh, demu wako mimi ananiletea mdomo. Demu wako mimi ananiletea zesheni. Oya, mimi siongeagi mara mbili. Naongea mara hiyo mara moja. Demu wako atauponza. Oya, atamgonga na gongo. Afu lete mishesio ujue hapo. Shauri yako.
Basi poa, mimi nimekuelewa. Mimi nitaongea naye.
Au sio? Sema fresh. Kuna mishe moja mwanangu. Oya, kuna mwamba ameingia hapa kijijini.
Mwamba yupi tena?
Hichi kijiji kwa sasa hivi kinatawaliwa na vitu vingi mwanangu. Mimi nisikufiche. Yaani kuna mambo yanayoendelea kwenye hichi kijiji. Mimi sielewi ujue. Kuna wengine wanakuja hapa vile wanaingia ingia tu ujue utawala. Mimi mwamba nimekutana naye mwanangu ujue simuelewi. Kwa jinsi yaani muonekano wake tu ulivyo mwanangu oya. Mimi nahisi yule ni mtu wa kazi, sio bure.
Sasa hapo kijiji chetu sasa imekuwa kama vile kambi ya wakimbizi. Isije kawa informa huyo.
Kwa informa sidhani sana. Ila yule mwamba anavyoonekana kuna kitu hapa kijijini amekuja kukifuata. Na inatakiwa tuwe makini sana. Kwa sababu mimi roho yangu imekuwa nyeusi toka jana nilivyomuona yule mwamba. Kwanza tumepishana naye hivi. Kaniangalia. Nikataka nimsemeshe. Kama siku nikaona izeshen hii. Si unajua zile. Lakini mwisho wa siku mimi nahofia kabisa mwanangu hapa kijijini. Yule mwamba kuna kitu kaja kufanya, sio bure.
Du. Kwa hiyo sasa tunafanyaje ili mradi kujikinga naye?
Sikiliza sasa. Yule tumfuatilie mwanzo mwisho. Tujue amekuja kwa issue gani, amekuja kufanya nini. Maana mwisho wa siku mwanangu tutaingia sehemu sio. Hizo tutakuwa sisi au watu wengine wote kwenye hichi kijiji mwanangu. Afu iwe dharau ujue. Na kuhusu Feti, achana naye. Kwa sababu Feti mimi naye tushamaliza. Sasa hivi tunaongea nini kama kawaida fresh. Ila huyo mwamba huyo ambaye kaingia ndo tudili naye.
Basi poa.
Zungu yuko wapi?
Zungu atakuwa bondeni huko. So unajua tu atakuwa yupo kwenye serenge zake.
Nausi. Sema baridi.
Tina, nimekuita leo hapa nina shida. Nataka unisaidie. Kama unakumbuka wewe ndio ulikuwa chanzo cha mimi kujuana na Jamali. Na leo sina budi kukuambia hili jambo linalomhusu huyo huyo Jamali. Tina, nahisi mwenyewe unajua kuwa mwanzo nilikuwa naishi kwa furaha na amani na kakaangu. Lakini akaja akaongezeka mtu mwingine ambaye ni Jamali. Na nimempa nafasi kubwa. Nampenda, namheshimu, namfanya kama faraja yangu. Lakini nahisi kuna tatizo limeanza kujitokeza. Jamali amebadilika sana. Amekuwa mtu wa tofauti na mwanzo. Na haya yote pengine alikuwa akishaingia kwenye mahusiano mengine. Jamali ana siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Na sio kuonekana tu, sina taarifa naye zozote zile. Na hii inaashiria kuwa pengine ana mahusiano mengine. Sasa basi, kwa sababu nisingemjua Jamali kwa ajili yako, na kutuma wewe ukanichunguzie huyo huyo unaniletea kwenye maisha yangu, nijue kama ana mahusiano mengine au ni kweli ulichoniambia anaondoka kikazi.
Sawa, mimi nitakufanyia kazi yako, ila sio naenda kuchunguzia alafu nakuja kukwambia na wewe kumwambia. Sitakuelewa kabisa.
Kuwa na amani juu ya hilo. Mimi shida yangu ni kujua ukweli tu, kama ni kweli alivyoniambia ameenda kikazi au alikuwa na mtu mwingine sehemu nyingine.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Wazungu.
Yeah, fresh.
Yaje. Kama kawa.
Kama kawa.
45 au sio?
149.
Au sio?
7 mara 7.
49.
Tuchome mwindi kwa tochi.
Hatuombi maziwa.
Yeah.
Nakubali. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi nimekuja hapa nataka nikupangilie misoni.
Sawa, sitaki zesheni wala sitaki mbwembwe. Usiku wa leo kuna meshi nataka tukafanye. Kwa kama vipi, jiandae hapo chapu chapu na nini, twende tukaangalie ramani, tupige kazi.
Mishi gani?
Wewe babu vipi babu wewe? Uko kama mtoto wa kike babu? Kuuliza uliza maswali hapa tupo kituo cha polisi au? Sikiliza mwanangu. Jiandae na nini fresh tuondoke babu.
Sema nini? Mimi nakukubali sana. Kama jina kubwa, kama mwili wako yani.
Au sio?
Eh. Alichomi mwindi kwa tochi.
Wauni atuombe.
Achombe maziwa.
Atuombe maziwa sisi mwanangu. Si unajua zile.
Sasa tuongea hapo lojo mpe mkojo.
Au sio? Alafu akileta ujuaji tunawagonga na gongo.
Akaseme kwa wazazi wao.
Au sio?
Eh.
49.
Eh.
Hatuombi maziwa.
Achombe maziwa, choma mwindi kwa tochi.
Hello baby, are you fine? Unajua jinsi gani nilivyokumiss, asa nikikumbuka lako kiss. Baby, baby, ayo, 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 ayo. Umenikia dozi, sikumbuki chozi, complain of course. Umenipa penzi, maumivu sikumbuki sahi tumeni fresh. Sitamani kwenda mbali nawe, kila time unikumbate. Ooh, unipe penzi la kweli.
Dada, sister,
Abe,
mambo?
poa za kwako?
Safi. Unapoelekea unapajua?
Eh, napajua.
Unaitwa nani?
Wewe nani kwani?
Mimi naitwa Baniani. Ni mgeni kwenye hichi kijiji. Kiukweli sister, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mrembo tena sana. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza akakutana na wewe asiweze kutamani kuzungumza nawe japo hata kidogo. Naruhusiwa kukusindikiza?
Hapana, nafika mwenyewe.
Okay, unakaa na nani?
Nakaa na kakaangu. Ni maarufu sana kwenye hichi kijiji.
Sawa. Basi nitatafuta siku niweze kufahamu wapi unapokaa ili niweze kukutembelea.
Sawa.
Bye.
Nikwambie nyimbo gani utulie, kama pesa shingapi kutafutie, maana kwako shajifia my baby, shajifia my baby. Huba lako lanitesa kwa mtima, macho yako ya lubi wanivutia, shepu mama mzazi najivunia we, najivunia. Njoo nikuonyeshe upendo, nigonge na kokoto kwa nyundo, haro haro nayo tujaze ndoo, tujaze ndoo. Kidoti shavu nikajoketo, piga nane namba kamobeto.